Ghafla.
Shamaliza
Ah. Aha, nipe feedback.
Jamali na Adela ni wapenzi, tena wapenzi wa siku nyingi sana, na wanapendana kuliko hata unavyofikiria.
What?
Vipi, mbona kama taarifa zimekuchanganya sana? No, wakati nakuona umechanganyikiwa.
Blanda, utanisamehe. Utanisamehe sana. Adela nampenda.
Eh? Unampenda? Kivipi? Kivipi?
I'm sorry.
Hivi kumbe ulikuwa unanitumia mimi kukuchunguzia mapenzi yako?
I'm sorry.
Ulikuwa unanitumia mimi kwa sababu ya ujinga huo?
I'm sorry. I'm sorry.
Ina maana mimi sina thamani, kumbe ulikuwa unampenda mtu mwingine? Sina thamani eh?
Bwana, mwanamke hapa umempata. Usiwe na wasiwasi. Kwa sababu kuku wangu manati ya nini? Umetaka mke, mimi nakupa mke. Na yupo mwanangu.
Kabisa kabisa umempata mke.
Cha msingi kwa wewe mtume mshenga ale aje alete barua. Mahakama jela mimi mwenyewe. Na polisi mwenyewe. Ina maana mimi simsubiri mjomba wala shangazi aje kujibu barua. Najibu siku hiyo hiyo na nataka harusi wiki hiyo hiyo. Kwa sababu siwezi kuitwa babu mimi kwa wajukuu wenzangu nikaenda kucheza bao karata. Naitwa babu kwa wajukuu wenzangu, sio mjukuu wangu kutoka ndani ya viungo vyangu mwenyewe.
Nakushukuru sana mzee, na naamini kupitia wewe nitapata mke.
Ah, hiyo bwana usio na wasiwasi. Unajua nazi siku zote haishindani na jiwe. Sasa mwanangu mwenyewe anashindana nini bwana? Mchumba umempata, mke umempata.
Ndio.
Kazi yako ni moja, kumleta mshenga tu basi.
Na labda nikwambie kitu kimoja. Kwa kila ambacho unataka kukifanya, mambo mengi yanakuja kwako. Sawa. Basi ni vizuri, na ndio maana sikwenda kwa mtu mwingine, nikaja kwako moja kwa moja. Mzee wa kazi.
Yupo mwanangu, wala usihofu, kwa hapo umepata bwana. Kwa hiyo cha msingi wewe nenda kafanye mambo mapema. Unajua mchuzi wa mambo unywa angaliwa moto, ukipoa unakuwa uchungu.
Mimi nikuache, lakini siwezi nikakuacha hivi hivi.
Katekeleza.
Angalau
Lakini haipo kwenye barua wala Eh?
hata kidogo haihusiani. Hiyo ni amani.
Tunataka wako kama nini bwana? Wapo ndo hao bwana. Kapanda juu utafikiri yule ndege anaitwa korongo, sio askari huyu. Ukiwa na mkwe na mwe raha. Sasa niende kwa mantukaneni nikanywe kwanza pombe mpaka nipombeke leo. Ndio faida kuzaa bwana.
Baba, mimi msimamo wangu uko pale pale, hata upokee mamilioni ya watu ya pesa, mimi siwezi kuolewa na Swedi. Swedi namjua tabia zake vizuri, mimi siwezi kuolewa.
Unamkoromea nani? Na kwanza unamkoromea nani? Fredi amekuja kupiga hodi hapa kumtaka mchumba. Mbona hao wenye tabia nzuri unaojua wewe haja kupiga hodi hapa kumtaka mchumba? Kwa unataka kunipanda kichwani, si ndio? Mimi nani wako? Sio babako.
Kwanza unapoongea na mimi kaa chini. Kaa chini. Wewe si unajua na roho mbaya kuliko malaika motoni mimi. Unatawala mimi, kaa chini. Kaa chini nakwambia. Utaolewa na Fred. Take usitake. Kama mimi ni babako utaolewa na Swedi. Ujibu. Eh? Mdomo una gundi, si ndio? Kwa unataka ukae hivyo muhuni, sio usiolewe, si ndio? Wewe unaongea na babako. Naomba jibu. Naomba jibu.
Baba, mimi siwezi kuolewa.
Kama mimi babako utaolewa na Swedi. Kama mtoto wa kwangu umetoka ndani ya viungo hivi, utaolewa na Swedi. Wewe jibu. Utaolewa na Swedi uelewe. Wewe utaolewa na Swedi uelewe.
Baba, mimi siwezi kuolewa naye.
Wewe acha ujinga huo. Jibu tena. Jibu tena. Uelewe nani? Swedi ndio mume wako. Sawa? Sawa.
Baba, mimi siwezi kuolewa naye.
Na usikanyage hapa kusema. Ha? Si kwa nini mtoto siku hizi sijui ukoje? Sisi enzi yetu mtu huwezi kumpinga baba au mama. Lakini mtoto siku hizi haina adabu. Baba. Mimi nikatae mkwe, nikatae Swedi na wazimu. Mkwe kaja mwenyewe na wazimu. Vijana mke mingapi inafikia miaka 40 haijapata hata mtu kusema anataka kuoa.
Mambo Juli. Maraba. Naomba nitie Auntie Julie.
Auntie hayupo, kaenda kuchota maji. Kanikataza nisitoke. Wewe si upo?
Mimi nipo.
Basi naomba kwenda kucheza.
Aya.
Shoga vipi? Mbona umejiunga kifurushi cha mnunu? Na huyo mtoto kaenda wapi? Nishamwambia sitoki humu ndani. Hasikii. Hujamkuta hapa?
Nimemkuta.
Vipi tena mbona hivyo sasa? Wewe unasema basi.
Mimi nimechoka. Unajua nimemchoka babangu. Yaani akiendelea na tabia zile, mimi natoroka pale nyumbani. Yaani kila pakikucha mpaka matofali anajua kweli humu ndani hamna amani. Hivi kweli tunaishije hivyo? Yaani mimi akiendelea hivi, mimi natoroka nyumbani. Bora hata nikafie mbali huko.
Amefanya nini tena?
Yaani bora hata kila siku anayekuja. Lakini wa safari kiboko. Eti mimi Swedi anataka anioe.
Makubwa ehe. Kaja kujitambulisha, katoa hiyo mahari.
Si bora hata angetoa hiyo mahari. Kaja mwenyewe pale na miguu yake ndo anakuja sijui kuongea nini. Kibaya zaidi kampa hela baba. Unajua babangu kwa hela.
Shoga yangu ile baba yako amezidi ukoloni. Yaani mtaa mzima huu anamjua. Juzi yenyewe mbwa wetu huyu alipita sio kaenda hadi kule kwenu. Acha mtandike sio kampiga na nini, mbwa akaja hapa anachechemea. Yaani yule mzee sijui ikoje, yani tabia zake za ukoloni ukoloni. Ila nikwambie shoga yangu sijali. Wewe kama unaona akisumbua, mvizie akaenda kwenye ulevi wake, si kwenye mambo yake, kaenda wapi, chukua nguo zako, njoo humu ndani unajificha kimya hata kuona.
Kweli.
Kweli nakwambia, mbona usijali, atatembea ataswamba ile vumbi limpande mpaka utosini. Hata kuona mwenyewe atasujudu. Sawa shoga yangu. Hebu kwanza twende sikize kisimani. Tutaongeza huko mbele. Napeleke uzee wake. Ujana kala wapi hajalazimishe watu.
Dada! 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 Pesa hizi.
Nzuri.
Ongea na mwanao tafadhali. Ongea na mwanao tafadhali. Naongea mimi ananipinga mimi maana yake nini? Sivyo utakuja kumkuta hospitali. Nitamkata miguu.
Hebu punguza jaza.
Ah, hakuna. Mtoto wangu mwenyewe ananipinga maana yake nini?
Kaja mchumba pale, eti sasa hamtaki aolewe na mchumba yule. Maana yake nini? Analetea watu haramu nini? Analetea ujukuu haramu. Dada, sio unacheka naongea na wewe unacheka afu meno kavu ina vidumu. Wewe dadangu, damu yetu moja. Naomba ongea na mwanao tafadhali. Hanijui.
Kwanza punguza jazba kaka.
Nimekwambia nini?
Nakuomba punguza jazba.
Usinitibue kama mwanao. Nimekwambia nini?
Hivi wewe kweli una akili? Uko sawa sawa?
Unanitukana dada. Dada unanitukana mimi?
Mimi sikutukani, nakuuliza una akili?
Sasa
Nakuuliza una akili kweli wewe?
unanitukana ni kuazima wewe akili zangu unaninyeshia. Kumbe wewe ndio unamtia kiburi eh? Unampa kichwa.
Hebu niache.
Mimi nani wako? Mimi nani wako mimi?
Niache nakwambia. Nakwambia niache.
Nani wako mimi?
Niache.
Maana nini?
Hebu niache.
Ba, ndakupiga.
Niache nakwambia, nakwambia niache.
Mimi nani? Sio kakako mimi.
Hebu niache.
Kwa nini unajeulia?
Niache.
Kwa nini unajeulia? Ndio unamtia kiburi mtoto. Wewe, wewe unajua unijui?
Nakwambia niache. Ha?
Shenzi nini?
Umechanganyikiwa nini?
Nakwambia nenda kaongea na mtoto wako, halafu unakuja hapo unanipinga. Maana yake nini?
Kwa nini sikupinge? Nyie ndio mnaozesha watoto wanakwenda wanakaa siku mbili tatu wanarudi nyumbani. Ndio nyinyi. Maana hajui anayokwenda kule atayakuta yepi.
Kwa hiyo wanaenda kisasa maana yake, ndio? Kama unavyosema.
Sio ndio wanakwenda kisasa eh.
Wanatembea miguu kichwa chini mguu juu.
Watu wanachunguzana kwanza, wanachunguzana chunguzana.
Bwana, sikiliza, tabia mbaya. Shenzi.
Tabia mbaya, tamaa zako zitakutokea puani.
Nasema hivi, nimekuletea mimi.
Hayo ni ya kwako mwenyewe, yale ya 19 kweusi ndio unataka kuyaleta.
Kumbe ndio unamtia kichwa, sio?
Simtii kichwa, nakwambia ukweli.
Wale wale kasoma jina. Wanataka kumtisha tabia yako wewe. Wanaume zako wote mbegu wanapanda kwenye lami.
Jamaa.
Ndio maana huna mtoto. Umekaa hela tatu. Bwana kwanza kajikwaa kafa. Wa pili kapiga shafa kafa. Watoto kadondoka na kutikavu kafa. Huna mtoto sasa hivi. Huna uchungu wa mtoto wewe. Babu ni. Na mimi mtoto wangu sitaki kuiga yeye apate tabia zako wewe. Shenzi kabisa. Kumbe ni wale wale kasoma jina. Hakuna kitu kabisa. Babu. Na mimi ningemuoa mamangu wakati anazamini angekufa asikuzae wewe.
Mbona mahesabu ya jana hujaandika?
Umeshaanza maneno yako mzee. Umeshaanza maneno yako. Yaani kila nikija mimi, yani ni maneno tu yanakuwa.
Ndugu yangu, ile biashara kama imekushinda, sema nimtafute mfanyakazi mwingine. Kwa hiyo kama hivyo vitu sivione, sina haki ya kuulizia, si ndio?
Nilisahau kuandika hapo mzee.
Mbona kula usahau? Sungesahau hata kuvaa nguo ungetembea uchi babani. Alafu asubuhi mbona umeamka bila kusalimia?
Mzee, yaani unapenda sana maneno. Sasa hivi salamu unadhani labda ni chakula asubuhi, mchana, jioni mzee.
Tuache hayo. Dada yako umemwona?
Unarudi kule kule tena. Sawa, yaani yule sasa hivi ni mtoto wa kike afu ni mkubwa sasa hivi. Hamna haja ya kumfuatilia. Mzee unakosea.
Lazima anakula kwangu, analala kwangu, matibabu kwangu, kila kitu.
Kosea.
Manake nakosea nini?
Unakosea sana mzee wangu.
Kosea nini?
Unakosea sana mzee. Alafu una mambo ya kikoloni sana. Una mambo ya kikoloni sana mzee.
Nini?
Hayo ni mambo ya kikoloni mzee.
Unasema?
Una mambo ya kikoloni.
Unasemaje? Kwa kuulizia mimi niko mkoloni, ndio? Wewe siku unavuta bangi pumbavu wewe. Shezi nini? Mbavu sana. Yaani kizungumza kitu mkoloni, sitaki kusikia neno mkoloni hata siku moja. Mwanzo wako na mwisho wako. Sitaki kabisa hiyo neno. Tena sitaki kuisikia. Wewe dada yako wote washenzi watupu, mbavu mkubwa. Mnaniita mimi nini? Mkoloni? Shenzi nini? Nikizungumza kitu mkoloni. Kitu mkoloni maana yake nini? Kwa hiyo mnataka mjitawale ndani mnavyotaka wenyewe. Hapo mzee unafanya makosa. Makosa ndio nimeyafanya. Kuzaa na maneno mkazaliwa nyinyi. Shenzi. Unajua ndio maana watu wengine wanaenda kwa waganga kienyeji kutafuta mizizi wapate watoto. Wengine wanaenda kwa mashehe kupata nani manini sio wapate watoto. Wengine wanaenda kwa wachungaji kuombewa wapate watoto. Lakini light kama wazazi tunajua kwamba toto linalozaliwa liko hivi, ningewaambia maana watoa mimba. Na serikali ruhusu kutoa mimba bwana. Sasa tu watoto kama watoto wa mashetani tu majini kabisa.
Karibu mwanangu.
Shangazi, ulivyonishtua na hiyo simu yako. Maana hiyo haraka haraka nikasema hebu ngoja niwahi. Shikamoo.
Maraba.
Za hapa.
Mimi si jambo mwanangu.
Haya.
Kwa nini hutaki kuolewa mwanangu?
Sasa shangazi, hilo ndo ulichonitia?
Kwa sababu kizaazaa cha baba yako unakifahamu. Leo hii unakwenda kumkatalia. Yeye amefika hapa amenikwida. Nusu aniangushe chini.
Sasa wewe ndo unayeolewa?
Sio mimi nayeolewa, kwa sababu mimi nilikuwa tunaongea naye kwa ukarimu. Lakini yeye akawa amenichechamalia, ananikazania tu, mimi lazima mwanangu aolewe, lazima aolewe tu.
Yaani shangazi, mimi siwezi kuolewa na mwanaume yoyote. Yaani siwezi kabisa kuolewa. Mwanaume anayemleta baba? O sijui mwanaume sijui kaja sijui nyumbani sijui nataka kuoa. Mimi siwezi kuolewa. Kwani wanawake wengine hawapo? Mimi wanaume siwaoni? Na mimi sina macho, wanaume sinaona huko barabarani. Kwa nini mimi mwenyewe nisiwalete nyumbani? Yeye anapokea hela za watu tu, anapokea hela za watu. Kila siku anapokea hela za watu huko barabarani. Na maana mimi ndo huyo huyo mmoja ndo ananigawa kwa kila mtu.
Sasa amekula hela za watu hao wengine, lakini huyu si ndio amechagua kwamba huyu ndio anayekufaa. Hebu kubali maamuzi ya baba yako. Baba yako mimi namjua toka tuko watoto wadogo. Nimecheza naye toka watoto wadogo, namjua ana kizaazaa kweli kweli, nakwambia atakuja kukata miguu.
Shangazi. Yaani we nadhani baba hujamjua vizuri. Yaani hizo hela zinampeleka pupa. Hizo hela hizo zitaisha, utamuona kama atapiga kelele kuhusu kuolewa. Atakuja tena mwanaume mwingine.
Oho.
Mimi siwezi kuolewa.
Mimi ninakuambia litakalo kukuta utajua mwenyewe. Mimi simo.
Shangazi, mimi nimesema hivi, siwezi kuolewa na mwanaume yoyote atakayemleta baba. Anifuate mimi mwenyewe, nimempenda atanioa.
Vipi yupo?
Ah. Ameondoka zake muda mrefu sana. Na tayari nimeshamkera hapa muda mrefu sana ameondoka. Ameenda kwenye vijiwe vyake vya kahawa. Si nilimuita lile jina lake ambalo hataki kulisikia, nikamuita Mkoroni. Kiliwaka. Kavimba sana leo.
Sikashasema hilo jina alitaki.
Ah, yeye bwana naye huyu mzee kazidi bwana. Naye maneno tu kila muda.
Na kazidi kweli, maana mimi mwenyewe nishamchoka, tena nimemchoka haswa kama sio babangu vile. Wewe unamudu, akiongea ukimpa neno moja unaondoka, ukirudi kanyamaza. Mimi mtoto wa kike nikiongea humu ndani, hey, urudi na mimba, sijui nitakufanyia operation, sijui bila ganzi. Yenyewe hapa na mpango wa kuondoka humu nyumbani.
Hivi ni kweli kabisa unataka kuondoka kwa sababu ya mzee Twa?
Eh.
Ah, hapana kwa kweli. Mimi nikiwepo hapa ni kila kitu kinakuwa sawa. Yaani mzee hawezi akakuzingua kama mimi nipo.
Sasa hapo ndo maana nakupendaga. Afu kakangu unanisave wewe yani. Yaani pale anapopiga kelele zake wewe ndo unapotokea. Yaani namshukurugu Mungu unapotokea.
Usimwogope mzee na wewe. Ah.
Sasa sikia. Leo umenifurahisha sana. Kanywa soda.
Dada lake umetisha. Na hapa hata sky tena. Sasa baadaye.
Hapo.
Poa.
Miranda! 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 We Miranda we!
Mzee Twa vipi?
Miranda yuko wapi?
Kumekucha mzee, kumekucha. Na Miranda ameenda zake kuchota maji sasa hivi.
Basi kachotee maji, nataka nikaoge.
Ah ah. Yaani mzee, sasa kuingia ndani tu na kuchota maji mzee. Da kweli mpaka uanze kuitaita watu kweli?
We, kuna ubaya gani?
Ah, mimi na kaza.
Kwa hiyo mambo yako ni muhimu kuliko babako, pumbavu mkubwa.
Ah ah.
Kwa hiyo mambo yako na babako bora nani?
Yaani ndani tu kuingia unashindwa mzee wangu. Ah.
Ina maana hutaki, si ndio?
Acha bwana mzee unazidi.
Wewe mshenzi wewe. Mafuku kurudi hapa, pumbavu mkubwa. Wewe mshenzi wewe. Ah, yaani mimi nitapiga partition wote. Muhammad ndani ya nyumba yangu, pumbavu. Kweli ndio maana mimi nilikuwa siku zote nilikuwa na kila namuomba Mungu. Si kwa kufa mimi na mke wangu afe, lakini bahati mbaya katangulia yeye. Haya anasumbua mashetani ya pumbavu haya. Eti mimi mzee mzima nichote maji, basi kiki kiki mpaka chooni nenda kuoga. Maana yake nini? Sio anavuta bangi. Watu wa siku hizi sio mnavuta bangi, mnavuta majani yaliyokauka. Bangi tulivuta sisi bana, yaliyochanganywa na mavi ya binadamu yaliyokauka. Pumbavu. Hawa dawa yao hawa kuwaweka na njaa siku tatu bila kutoa hela ya chakula na nini. Wakaa na njaa humu ndani watashika adabu yao pumbavu. Wanashiba ndio maana wanakuwa na akili ya kujibu jibu ovyo mimi. Washenzi nini hao?
Kwa nini labda? Ndio mimi misuli inaniuma.
Pole.
Ngoja kwanza.
Kwa basi.
Nakuja. Ndio misuli inaniuma. Ndio misuli inaniuma. Miguu inaniuma. Nashindwa kufanya chochote yani. Umu, unaona, kuanzia umu kote.
Pole Jo, utapona.
Asante Nusu.
Jikaze bwana, we mwanaume utapona tu mbona.
Sawa.
Sasa mimi nenda zangu mishi bwana baadaye.
Sawa, baadaye.
Haya, jitahidi lakini wewe uje amalize.
Haya.
Haya, oh, bye.
Mzee Twa. Mzee Twa. Mzee Twa.
Brother, ukiingiaga zani sehemu za watu kama hizi, sasa basi kuaga mstaarabu. Sawa, sio unakuja tu unapiga piga makelele. Mzee hayupo.
Ameenda wapi?
Ah. Mimi sio kazi yangu bwana hiyo.
Sasa utashindaje kujua wakati unaishi hapa?
Mimi nimekujibu tayari, mimi sio kazi yangu. Mimi sijui mzee kaenda wapi.
Unajua wewe na baba yako ni wadanganyifu sana. Mnaniaminisha kwa yule mwanamke kwamba niko peke yangu kumbe na wanaume mtaani.
Hapo sasa brother, wewe hapo jiongeze. Sawa, yani kuwa yeye hakupendi. Sawa, ndio maana yuko kule sasa hivi. Sawa, kama unapokuja kulalamika hakupendi.
Hanipendi kitu gani? Una uhakika? Kwa nini mzee wako anachukua pesa zangu?
Hayo sasa, sawa, hapo ni masuala ya wewe kuongea na mzee, sio mimi brother.
Sasa mwambie nilikuja.
Sasa kaka yangu iko hivi. Mtoto nimeongea naye. Nimemuelewesha.
Mmeelewana?
Lakini hakunielewa hata kidogo. Hajanielewa kabisa. Mimi mambo yote nakuachia mwenyewe. Mtamalizana wenyewe.
Wewe na wewe. Karibu baba. Karibu. Kuna nini tena?
Tumbo tuchezane na akili.
Kivipi?
Wewe mzee, usiniambie kwamba niko peke yangu. Mbona umeona mtoto wako kula anakula vyakula na wanaume wengine?
Ngoja nikwambie baba, usiwe na jaziba. Ana mabinamu zake na amezoea kutaniana sana. Ndio maana kakwambia usiwe na jaziba.
Lakini si ulinihakikishia kwamba niko peke yangu?
Ndio.
Wewe mzee msumbufu.
Sasa usumbufu gani? Nimekwambia binamu zake wale. Wala usiwe na jaziba.
No, no, no. Au umeniuza mbuzi kwa Junior?
Kwa nini?
Nakumbuka ile zile ni pesa sio makaratasi. Sawa mzee wangu. Kwa hiyo naomba ujipange. Ondoka.
Umeona dada?
Nimeona nini?
Anachofanya mwanao umekiona?
Nimeona. Lakini unakumbuka maneno yangu? Nilikuambia na sasa hivi umemsikia anavyosema.
Kwamba
Zile sio pesa, ni makaratasi. Sasa zitakutokea pua.
Sikiza kwambie. Mwambie mwanao kesha uwasha moto. Huu sio moto wa makaratasi ambao haupeleki makanda karibu. Ni moto wa tipa ambao hauzimiki. Sasa mwambie, unajua ukitaka ujue umuhimu wa makalio, moja liyote jipu. La si akubali, la sivyo.
Hey! Ah, dunia hadaa, ulimwengu shujaa.
Jitahidi umalize.
Miguu inauma Milanda.
Najua unaumia lakini ndo mazoezi yenyewe. Unafikiri utaponaje bila kufanya mazoezi? Usikae. Usikae.
Milanda, miguu inauma. Yaani miguu inaniuma kweli kweli.
Malizia tu. Jitahidi umalizie basi.
Miguu inaniuma Milanda.
Ndio najua unaumia lakini unafikiri bila mazoezi unafikiri utakuwa mzima kweli jamani? Haya mazoezi ndo anakufanya wewe uwe na afueni.
Wewe jitahidi hivyo hivyo maana maumivu napata najua mwenyewe. Milanda, miguu inauma Milanda.
Najua unaumia lakini jitahidi. Malizia tu.
Malizia.
Najua unaumia ila bila mazoezi unafikiri utakuwa sawa?
Msuli na kaza.
Milanda, njoo mara moja. Huyo jamaa ni nani hapo?
Ni historia ndefu.
Anyways, Amdani yuko nyumbani sasa hivi, kimenuka sana. Yaani kimenuka hatari. Ninavyokuambia kimenuka, kimenuka kweli yani.
Kuna nini tena?
Jamaa lako Swedi, sawa? Amdani limekuja, alafu lina complain kishenzi. Yaani kwa amekukuta wewe, sawa, upo na mwanaume. Amenikuta mimi actually, alafu mwisho wa siku Amdani mimi nikamzingua kabisa. Umeona, ila sasa na hii kesi inavyoenda sasa hivi amemfuata mpaka mzee Twa. Kwa hiyo hizo taarifa mzee wako anazo. Kwa mimi nimekuja nikwambie hayo tu. Jipange Milanda.
Hivi wewe mtoto, kwa nini unapenda kunitia aibu kijijini hapa? Kwa nini?
Sasa baba, mimi nimefanya nini?
Hujui? Ninachokuambia ukiniletea mimba hapa ndani, nitakufanyia operation ya panga. Haina sindano ganzi, haina ganzi, haina yuso, bandage au pamba.
Yaani baba wewe kila siku unaniombea mimi mabaya tu, bala uniombee mazuri mimi mwanao unaongeaga maneno tu ya ovyo kila siku. Mimi hata nimeshachoka.
Nikuombee mazuri wewe, shetani mkubwa wewe.
Nikiongea domo kapi ndo gunia unajua kuongea. Domo kapi ndo gunia. Naongea unacheka. Meno kafu ina vidumu mpumbavu. Muangalie kwanza. Sura kama mkeka uliochakaa. Sasa kama unafahamu baba mimi nikae nikuangalie tu lakini babako.
Sasa mimi nimefanya kibaya kipi?
Shauri zako nimeshakwambia hivi, nitatawanya viungo vyako kama mtu anavyoweza kumchinja kuku na kumpunyua manyoya. Yaani kichwa, shingo, papatio, mgongo, bungunyu, bungubungu, tumbo, paja, ugoko, vidole mpaka kucha, pumbavu mkubwa.
Sasa hayo maneno gani?
Kele. Unamwangalia nani? Macho kama ngwa na ndimu. Hata hapa mtaani hata shughuli sio yako. Vitako utafanya kigora kilichokosa mguu mmoja, pumbavu mkubwa. Unajua nzuri? Sasa ukitaka kujua ukitaka kumuona kwa nini mwanamke pia mzito atamate, ujue mtoto tumuone kajamba ndani. Ndani nikwambia. Mtoto wa mtu unazula kama mbwa. Nitavichapa vitako vyako hivyo kama kigore kilichokosa mguu mmoja wewe. Wewe. Kwa nini unatembea kama mtu aliyekuwa damu mtu aliparazi? Ndani nikwambia. Hivi haya masikio yako haya hasikia. Babu kubwa. Nakuuliza kwa nini hasikia masikio? Babu. Sasa sasa bwana nikuue. Kele. Kele nakwambia. Kutoka toka toka. Babu. Kele nakwambia. Unamchulia nani? Mama yako akishakufa, unachulia mimi nife? Shenzi. Kele. Bora ungekuwa ni baba wa taifa ningekusaidia. Mungu ibariki Bongo. Kimya.
Wewe tumefika?
Ndio hapa tumefika.
Eh? Haya, mwite wewe mjinga mjinga.
Huyo hapo.
Wewe ndio bwege. Wewe bwege. Habari yako?
Kwema vipi?
Sio kwema. Wewe unachukua ndoto za watu, una fly fly tu maisha yako mwenyewe una enjoy. Eh? Haya sasa umepanda kunde, umevuna kunde. Hizo hapo zimejaa yani kitita. Eh? Umetulia tu mwenyewe ndani huko. Sikia nikwambie kitu. Umemwona huyo mtoto? Yaani hapa ndio amefika brother. Sawa? Begi lake hili hapa. Huu mzigo wako, vitu vyake hivi hapa, nguo, masufuria, mwiko, kila kitu. Mnaanza maisha kama ulivyokuwa unasikia raha kufanya yako hapa, ndio usikie raha sasa kuishi naye. Na una bahati sana wewe. Bahati yako huyu bwege bwege mwenzio amekusaidia, amekutetea. Nimemuelewa japokuwa dawa yako bado inachemka. Yaani nilipanga nije nikufanye kitu kibaya bro. Usijione kwa sababu mrefu umepanda juu ukajiona yeye mwamba. Unadandia dandia tu watoto za watu. Afu wewe dogo, ole wako nikuone nyumbani kule na kukata shingo. Bahati yako mjinga mjinga mwenzio amekutetea. Hapo ndio umefika hapo. Shughuli unayo hiyo.
Meanda. Vipi shoga, mbona dirishani kama mfungwa?
Wewe huoni hiyo funguo kwa mlangoni?
Mzee Twa huyo.
Kama Idi Amini mambo yake, pilika zake mwenyewe unazijua. Mnaomba kwanza nifungulie huo mlango maana naweza nikafa na joto humu ndani.
Sio joto. Yaani huyo mzee haoni hatari kwamba hata moto unaweza ukatokea humo ndani au shoti, yaani yeye hawazi. Sasa sio na roho gani? Makubwa kila siku anajiri hapa. Shoga na ubuyu wa moto, dada wa moto, unachemka hivi kama supu ya mbuzi. Katika pita pita zangu huku si ndo kwa yule bwana yule nani Tolu yule atakuoa. Dada kaletewa mwanamke dada na mimba juu, si ni kaka yake alikuwa anajitambulisha pale dada. Kaja na begi lake mama, kamwambia masufuria mavyombo dada, hapo ndo utakayo ule mjaza mimba dada, ndio mkeo tumekuozesha.
Sasa ile timbwiri lo angeliona babangu, maana yule naye kisiki. Babangu yani haelewi wala hashauriki. Mimi sinamjua, mimi namjua Swedi malaya.
Na umalaya ule shoga yangu na ushahidi juu. Mbona atasikia watu walikuwa wengi, mimi mwenyewe nilisimama mpaka mwisho anapokabidhiwa.
Naomba kwanza tuondoke, maana akinikuta huyu mzee hapa hata sitaki.
Mwenzangu bora tuende nikusaidie.
Twende tutabeba mzigo wangu, madhali nishayaamulia.
Vipi jamani, karibuni.
Safi.
Mambo zenu?
Poa, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Nipiga mazoezi kidogo.
Nakuona sasa hivi umechangamka mwenyewe hadi mazoezi yanapanda.
Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri, nafanya mazoezi kidogo. Yeah.
Anavyoonekana tu sasa hivi iko sawa.
Na kweli kachangamka mwenyewe.
Basi mpenzi, naomba nisaidie kuniwekea begi langu ndani. Nataka nimwahi shangazi mara moja.
Wewe naye hata uingie ndani.
Narudi sasa hivi.
Haya poa.
Miranda. Na tafadhali naomba nikusindikize.
Halo. Tayari, yani kutembea utafika chanjo mambo ya fisi. Halipo sasa hivi shondoka, ndio kuzura. Likirudi na soksi za vumbi miguuni, mbavu. Kupika lipiki. Kama mkubwa huyu wa kiume. Juzi kenda chooni kajaza kilo 2, hapo hajasafisha mzigo, mbavu. Mimi bwana kwa kweli bwana hata nikikosa kuzaa ningekuwa mgumu. Wewe kuma na mimi napiga makelele naita ndani umekaa tu ndani manake nini?
Yaani siku kama wakisema yani wanagawa hapa kijijini tuzo za mpiga makelele bora, mimi nakupa mzee wangu. Yaani kwa hilo nimepandisha mkono. Sasa wewe unachukua namba 1.
Kwa hiyo mimi napiga makelele, si ndio? Nikiongea kuhusu kweli kuhusu wanangu napiga makelele. Hivi wewe kwa nini uniheshimu mimi? Nakuuliza kwa nini uniheshimu? Unajua wewe umechukua urefu wa mamako pamoja na ufupi wangu. Au kwa kuwa unabeba vyuma. Vyuma zege ile. Naweza kufumua vivi na ukinipiga silaha yangu kubwa mimi lazima.
Sasa mzee, sasa tunafikaje huko tena?
Uniheshimu.
Na habari njema kwanza, nafikaje huko? Na habari njema leo mzee.
Habari njema nini? Huna hela, nipe hela.
Miranda ameondoka ameenda kwa Swedi.
Kabeba vitu vyake vyote kaenda kwa Swedi.
Ha?
Eh.
Una uhakika?
Eh.
Unajua naweza nikacheka, unajua naweza nikatoa machozi. Na furaha kizi sana mtu nalia.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana. Kabeba vitu vyake vyote ndani.
Lakini sasa ameendaje kwa Swedi bila mahali yangu?
Na ndo kitu cha kujiuliza cha msingi sana hicho. Yaani sasa hapa inabidi sasa sawa uende ukachukue mahali afu mimi nakufuata nyuma. Yaani fresh wewe tangulia afu mimi narudi.
Unajua mtu wote akianzisha vita kishajiandaa mahali anayo.
Ndio.
Unajua nini? Unajua? Na leo nikienda huko nikipata kodi yangu, hata mwendo unabadilika natembea.
Eh, mzee, sawa wewe nenda huko tangulia mimi nakuja.
Nakwambiaje hata mwendo unabadilisha. Natembea mtu sio anatembea kulia na kushoto.
Eh.
Sasa mimi na mguu wa kulia na mkono wa kulia.
Mzee Twa leo, yani naona leo mzee Twa, una mbombo nyingi sana leo. Lakini leo ndo utakuja kuamini maneno nilokuwa nakwambia juu ya huyo Swedi. Wewe nenda ukajionee mwenyewe.
Shangazi. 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 Shangazi hayupo, katoka. Nahisi atakuwa kwenye pilika zake. Vipi, mbona naangalia sana?
Yaani Miranda, nakaa nawaza, yani nafikiria hivi isingekuwa msaada wako mimi ningekuwa niko wapi? Msaada wako una umuhimu sana kwa maisha yangu.
Wala usijali. Kwani ilikuwaje? Kweli kuna binadamu ana roho za kinyama. Sasa binadamu mwenzio unamtendea hivyo jamani, unatafuta nini?
Na hivi ninavyokuambia, yani sijui mali zangu mpaka sasa hivi zinaendeleaje, mpaka sasa hivi sijui hata issue inaendeleaje.
Pole sana. Usijali, mimi nipo bega na wewe, ila jamani binadamu wabaya.
Asante Miranda. Ila kwenye swala kama hili ni lazima nilipize kisasi. Yaani siwezi kukubali kiurahisi. Lazima nifanye kitu na nitahitaji sana msaada wako.
Mama, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, jambo mama.
Mimi sijambo, sio wewe.
Salama, habari hapa.
Salama, karibu.
Samahani,
Bila samahani.
kuna mdada mmoja namuweza anaitwa Miranda.
Nimemkuta?
Miranda. Labda umepotea njia baba. Hapa hamna mtu anaitwa Miranda.
Hapana, mimi na akili zangu siwezi kupotea. Kwa kupoteza wapi kijiji hiki? Nafahamu kabisa. Wewe sema tu kama katoka sijamkuta basi.
Sawa, lakini hapa hamna mtu anaitwa Miranda kwa sababu naishi tu na mimi na mume wangu Swedi.
Swedi? Ndio mume wako wewe?
Eh, ndio mume wangu, ndo hapa naishi naye tu hapa. Mzee.
Ukiona mtu mzima baba analia mbele za watu, ujue kuna jambo. Ukiona mtu mzima baba analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Karibuni.
Asante. Nimeenda kwenye hata shangazi sijamkuta. Kashatoka muda.
Ina maana hujawasiliana naye?
Nimewasiliana naye akaniambia niwahi.
Haya. Hata baadaye siku nyingine tutaenda kumuona.
Sawa. Leta nikusaidie.
Tena shoga yangu afadhali, maana mboga zenyewe nimeziacha jikoni. Haya, basi ukimaliza uniletee haraka.
Sawa. Ah, kimejiri nini huko bungeni? Maana kila siku ni mswada mpya.
Mzee wako leo amekuwa yani kama pilitoni. Yaani amekuwa mdogo, yani sio mzee ambaye wewe sawa unamjua. Yaani amekuwa mzee yani amekuwa mpole hatari.
Kuna nini?
Nimemchuza bwana leo, alafu nimemchuza vibaya mno. Amekuja pale na mbwembwe na makelele yake kama vile unavyomjua mzee wako. Mbona mimi mwisho wa siku yani kuwa so sasa. Nikamchuza ile mbali kwa nikamwambia wewe umeenda kwa Swedi. Sawa, sasa baada ya kwenda huko mzee ameyakuta ya kuyakuta kule, amekutana na mke wake Swedi nice. Yaani amekuwa mpole sana. Mbona yani huwezi amini, yani sio mzee yule ambaye wewe umeona ule amdani mwenye maneno maneno, yani sijui oh, sawa, yani bora watoto ningezaa sijui nini na nini, yani vitu fulani.
Sasa kajionea. Ila babangu mimi yule. Ndugu yangu pale hatuna baba. Pale. Ila sasa mimi kurudisha eti mguu wangu pale nyumbani sirudishi. Labda anifate mwenyewe tena kwa miguu yake, lakini nijitoe hapa eti mimi naenda nyumbani siendi.
Dada.
Kaka.
Dada, ndio mtoko.
Ndugu yangu.
Ulikuwa unatoka?
Nilikuwa natoka. Karibu, karibu ndani.
Hapana, nisingie dada.
Uingie ndani kaka.
Dada bwana, nimeumbuka. Unajua Waswahili wanasema kwamba mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Leo ndio siku yangu ya Idi, nimeumbuka.
Mbona makubwa?
Dada, kumbe yule mtoto alikuwa na msimamo wake. Ana maana yake. Unajua wakati mwingine si wazee hatutaki tu na msimamo, tuwasikize watoto wetu. Nimekwenda kumbe yule bwana yule ana mke wake. Nimeona kwa jicho langu. Kwa hiyo alitaka kuniulia mwanangu mimi kwa sababu ya mapenzi.
Jamani. Nilikuambia lakini kakaangu.
Tusilaumiane sasa dada. Sasa hivi niko kwenye aibu, niko kwenye aibu kubwa kweli. Yaani naona aibu kweli. Na mwanangu nimemkosea sana. Sasa dada, unisaidie kuniombea radhi.
Naanzaje?
Wewe mwanamke mwenzie bwana utaweza dada. Jitahidi kwa kadri ya uwezo wako. Shida yangu mimi ndio kwako wewe. Yaani wewe beba msalaba wangu mimi sasa hivi.
Haya, nitajitahidi kuongea naye.
Kakako nimeomboka.
Aibu gani? Oh.
Lakini nachomshukuru Mungu kwamba pilika pilika zilipata kwangu ingekuwa sina nyingine nishakunywa sumu hivi.
Ni kweli kabisa.
Ningepoteza mwanangu bure. Basi dada, jitahidi bwana. Nimeumbuka kaka, nimeumbuka.
Umeumbuka kaka.
Dada, nimeumbuka. Natamani hata zipasuke.
Nitajitahidi. Kama umepatwa na msiba vile.
Shikamoo shangazi.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Mirando mwanangu. Mbona unanitia pressure? Yaani mguu huu ulikuwa ni wa kwako, nimekutafuta kila mahali mpaka nimejua unapoishi.
Nilienda kutega maji.
Rudi nyumbani mwanangu. Baba yako hivi ninavyokuambia leo hii alifika nyumbani kwangu anatia huruma. Maneno aliyoniambia amenichoma mpaka kwenye moyo wangu. Na anafahamu kila kitu cha yule bwana. Bwana amekuwa na wanawake wa kila namna. Hivi ninavyokuambia hawezi kufanyia baba yako yale mambo aliyokuwa anakufanyia, hawezi kufanyia tena. We rudi tu nyumbani. Umenielewa mwanangu? Umenielewa?
Nimekuelewa shangazi.
Sio unasema nimekuelewa shangazi, alafu baadaye unafanya unayojua wewe. Haya.
Kwaheri shangazi.
Haya sasa.
Twende ukale, chakula tayari.
Sijisikii kula.
Sasa mwenzetu vipi? Tangia asubuhi haujala, unasema usikii njaa. Sasa hivi pia kuna tatizo?
Wewe fanya majukumu yaliyokuleta humu ndani. Mengine achana nayo. Sawa?
Kaka. Za huku mbaya tu. Mimi naona kama vile tu nirudi nyumbani. Kaka, mimi naona sielewi. Amna, sio kama nadeka. Yaani wewe mtu kila siku amenuna, mimi hata sielewi nini ambacho kinamchanganya. Sijui, yaani hapa ninavyokuambia tangia asubuhi hataki kula. Hivi mimi sasa nawezaje kuishi na mtu wa design hii? Yaani kila saa tunapishana tumenuniana. Basi hata aseme ambacho nimemkosea hana. Mimi yani hata sielewi. Nataka kurudi nyumbani. Naona nishashindwa. Sasa kama wewe kaka usiponisikiza mimi nitanisikiza nani?
Au kwa sababu wewe ni mrefu na mweupe. Mimi mnavu. Sitaki shikamoo yako. Ningetaka shikamoo ningeenda shuleni. Ningeamkiwa 3000 kwa mara moja. Shikamoo babu. Unasemaje?
Nilikuwa naomba msamaha kuhusu yaliyotokea jana.
Vipi?
Kuhusu yule mwanamke.
Kafanya nini?
Ni kweli kwamba nilikuwa naye lakini simpendi kabisa, mimi nampenda mwanao.
Kwa hiyo baada ya kumtumia ndio sasa umtaki, si ndio? Lengo lako uniulie mwanangu, umtese mwanangu kimapenzi, si ndio? Sasa mimi sikutaki.
Mimi nilikuwa naomba tu usamehe kwanza kwa hapa nje.
Sawa, ndio nimekwambia nichukue mimi pale ndani baada ya mwanangu. Mwangalie mwezi kapo wala mbwa. Sitaki kabisa kuona mimi. Shetani mkubwa wewe. Na shetani anaonekana kwa macho. Chana bi asubuhi yangu.
Mkwe wako mzee.
Nasema hivi, bora nikose mkwe sio mkwe kama yule.
Umekula hela zake nyingi sana, alafu sasa hivi unamfukuza. Sio mambo ya koloni hayo unakwambiaga baba.
Unasemaje?
Umekula sana hela zake.
Nimekwambia kusikia mambo gani? Wewe mwangalie kichwa kama utafikiri kichwa cha kuku. Sijawahi kuona kabla mtu alikufa sababu hajafanya mapenzi siku nyingi. Mshenzi mwana haramu. Bora akae hivi hivi mwanangu. Yaani wakati mwingine watu wengine wanapata tabu, wanataka watoto, mitoto yenyewe kama hii. Mimi mbona nikamwambia mkangu toa. Sijui mtoto aina gani? Sijui imejambiwa hizi kuzaliwa na mama zao.
Jo, mi naona nirudi nyumbani tu, maana nimemtia babangu upweke sana. Jo, usiwe hivyo, utakuwa nakuja kila siku kukuona.
Kinanda, nadhani muda sahihi wa mimi kuondoka umefika. Nahitaji nirudi mjini nikapambane, nikarudishe kisasi. Kwa hiyo lengo kubwa la kuja hapa, mimi nimekuja kukuaga tu.
Sawa, mimi nakutakia safari njema.
Nakushukuru sana, kamwe sitasahau wema wako. Naahidi nitakucheck tena. Kwaheri Mia.
Milanda, usiwe hivyo basi na mawazo kila saa.
Hujui jinsi gani nilivyokuwa nimemzuia.
Sawa, najua.
Tangia aende mjini, hataki hata kunipigia simu, hataki kunijulia hali.
Usiwaze hivyo rafiki yangu, atakupigia tu, huwezi jua yuko wapi. Sawa sawa rafiki yangu.
Jua anapiga.
Si unaona simu ndio yuko mpya, wewe usijali. Mpokelee sasa isije kakata.
Alo? Sawa.
Ehe, kasemaje?
Eti Jua anataka niende mjini. Anasema kuna dharura, alafu anasema ananitumia sasa hivi nauli.
Nenda, kama mtu anakutumia nauli, nenda.
Namwagaje mzee Twaha?
Hivi wewe na akili zako hizo, unategemea ukamwage mzee tu atakuelewa? Yule sio kumwaga. Unamvizia, unatoroka. Hata kama yupo, chukua hata ndoo ya maji, kaitelekeze nyuma ya nyumba kule, unaondoka zako. Ondoka. Wewe unamuaga ili uchelewe mambo yako, shauri yako. Jiongeze.
Wala Joel. Yaani huku mambo ni mabaya, mambo ni mabaya. Siwezi nikakwambia mazuri. Maana alichonifanyia Joel, yaani naweza nikamfanyia kitu kibaya bure akanipeleka jela. Narudi kijijini, tutazungumza vizuri. No, yani nitakuja kukwambia huko huko, kila kitu nitakwambia. Ila yani sitosahau. Yaani kuanzia sasa hivi mimi ninarudi. No, yani tutazungumza nikifika. Yani hapa siwezi kuongea chochote. Yani siwezi kuongea chochote. Naomba unisamehe sana, ila narudi kijijini kuanzia sasa hivi. Okay, sawa.